Umaskini wa mahitaji ya msingi na kipato ni moja ya changamoto kubwa inazozikabili nchi nyingi duniani, lakini zaidi katika bara la Afrika. Akizindua kipindi cha pili cha awamu ya tatu mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF jijini Dar es Salaam, amesema kwa mujibu wa Benki ya Dunia ya mwaka 2015, kiasi watu milioni 736 walikuwa wakiishi kwenye umaskini uliokithiri wa kipato na zaidi ya asilimia 55 ya maskini wote wanaishi barani Afrika. Hivyo amefahamisha kuwa serikali haitakuwa na huruma kwa mtu yoyote atakayejaribu kukwamisha juhudi za kuendeleza wananchi kiuchumi kwa kutaka kujinufaisha kupitia mpango huo.
Zaidi ni kwamba zaidi ya nusu, yani asilimia 55 ya maskini wote duniani wanaishi bara la Afrika, ambapo mwaka 2015 idadi yao ilikuwa milioni 413. Hii inamaanisha kwamba kwenye kila watu watatu waishio kwenye bara la Afrika, mmoja ni maskini. Na kwa mujibu wa Benki ya Dunia, endapo jitihada za makusudi hazitachukuliwa, ikifika mwaka 2030, asilimia 90 ya maskini wote duniani watakuwa kwenye bara la Afrika.
Mheshimiwa Magufuli akizungumzia changamoto ya mfuko huo wa TASAF amesema kupitia uhakiki wa kaya maskini uliofanyika kwanza mwezi Novemba mwaka 2015 hadi Juni mwaka 2017 kumebainika kuwepo kwa kaya hewa 73,561 na hapa anafafanua zaidi.
Wake sio maskini, inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi.
Akitoa salamu za Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema mfuko wa maendeleo ya jamii ya TASAF ni chombo muhimu kinachomkomboa mwananchi katika hali ya umaskini na kumletea maendeleo.
Zanzibar wamenufaika sana na utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mpango wa kunusuru kaya maskini Tanzania. Najua tumekuwa na TASAF awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu ambazo zimesaidia sana kwa kiwango kikubwa kuweka mazingira mazuri kwa wananchi kujiletea maendeleo na kuimarisha maisha yao.
Mawaziri wanaoshughulikia masuala ya TASAF akiwemo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Kapteni Mstaafu George Mkuchika na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Aboud wamesema mpango huo umeleta mafanikio pamoja na tija kubwa kwa wananchi hasa katika kupunguza umaskini.
Tiza kwamba serikali ijitahidi mradi huu wa TASAF uendelee, lakini na pia sisi tumejipanga ndani ya TASAF wako watu tumesema wamegraduate, wamehitimu, yaani baada ya kupata visenti vile ameweka, amefanya biashara, sasa anaondoka katika kundi la watu maskini.
Mpango huu umetoa matumaini makubwa sana kwa upande wa Zanzibar. Utekelezaji wa TASAF kwa upande wa Zanzibar unasimamiwa na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais na umekuwa ukitekelezwa kwa ufanisi mkubwa na umeweza kutoa tija iliyokusudiwa.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu cha mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF unatekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2023. Lengo ni kupanua wigo wa utekelezaji katika kipindi cha pili ili kufikia asilimia 30 ya vijiji na mitaa ambazo hazijafikiwa kwenye kipindi cha kwanza cha mpango huo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah.